Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kuhusiana na legendari Marin Hassan Marin, ambapo kitabu cha historia ya maisha ya mwandishi huyo nguli kabisa Marin Hassan Marin hapa duniani kimefungwa rasmi. Marin amezikwa kijijini kwao huko Mwanakwerekwe, Zanzibar, maziko ambayo yamehudhuriwa na viongozi wa serikali, wadau wa habari na mamia ya wananchi.
Yauma taswaddu wujuhul usat fi mawqif.
Nyuso zilizojaa simanzi. Hapa ni Kibweni, eneo la Bububu, nyumbani kwa nguli na mtangazaji marehemu Marin Hassan Marin. Baada ya kisomo, mwili wake unachukuliwa nyumbani na kupelekwa katika msikiti wa Amani kwa ibada ya mwisho na kisha zoezi la maziko.
بزينهم فتح وسعد وسعدهم وسعد المروان بصري إبراهيم بزين والشمس.
Kisha salamu kutoka pande mbalimbali zikatolewa kuhusu wasifu na uwajibikaji wake wa TBC na kwa Watanzania aliyowatu.
Na uzuri wa teknolojia ya leo, hii kazi ya Marini tumemzika leo, lakini Marini ataishi. Kazi aliyoifanya itabaki kama mfano. Na mimi nilikuwa nawaambia waandishi wa habari wenzangu pale chumba cha habari, mara nyingi nilikuwa natoa mfano wa Marini kabla hajafariki. Natoa mfano kwamba hebu angalieni kazi fulani aliyoifanya Marini.
Ondoka huku akituachia simanzi, lakini wakati huo huo akituachia historia ya kumkumbuka. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie itakapofika wakati wetu na sisi tuweze kuacha historia kama aliotuachia ndugu yetu Marin Hassan Marin.
Siseme zaidi, lakini kwa kweli Marin, ile sauti yake aliyombariki Mwenyezi Mungu yenye mvuto wa pekee, sauti yenye mamlaka ya uandishi wa habari, kwa sababu hata sisi viongozi ukisikia unahojiwa na Marin inabidi ujiandae sawa sawa. Tutaendelea kama alivyosema mtendaji mkuu wa TBC Dr. Rioba kuenzi kazi aliyofanya.
Tunaomba ndugu yetu alipokuwa kote akifanya kazi, tunaomba mheshimiwa mawaziri wote wawili watufikishie salamu. Tunaomba wamsamehe marehemu kama walikosana wakati wanapofanya kazi.
Msiba huu umemgusa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye ametoa pole kwa shirika la utangazaji Tanzania kwa kumpoteza nguli wa habari, mtangazaji na mwandishi mwandamizi Marin Hassan Marin, na kusema kuwa wataendelea kumwenzi na kuenzi ubunifu wake katika kazi zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kutoka visiwani Zanzibar, Kulthum Mwali, TBC Aridhio.
Asante sana Kuruthum Ali kutoka huko visiwani Zanzibar. Huko makao makuu ya nchi Dodoma, katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas ameshauri TBC kuanzisha tuzo ya Aridhio inayolenga kumuenzi lejendari Marin Hassan Marin. Kwa undani zaidi tujiunge na mwenzangu Sherry Thomas aliyopo kwa Sherry Thomas. Habari za wakati huu na karibu sana katika TBC Aridhio. Yapi yamejiri huko?
Naam, asante Paul Alphonse. Ni siku nne za Aridhio na ni siku mbili bila mbeba maono ya TBC Aridhio nguli Marin Hassan Marin, ambapo shirika la utangazaji nchini TBC limetakiwa kumwenzi kwa kuanzisha tuzo na mafunzo maalum yatakayokwenda kwa jina lake.
Tuanzishe tuzo ya Aridhio ambayo itareflect na itatuza na kuwapongeza watu ambao wanafanya kazi kubwa kwenye tasnia ya habari lakini wakiwa nyuma ya zile kamera. Lakini la pili, mimi nasema TBC muangalie na mtafakari, mnaweza mkaanzisha pia tuzo ya Marin Hassan. Sio tuzo, ni fellowship.
Watu wenye ulemavu nchini wametakiwa kuchangamkia fursa za mikopo zinazotolewa na 10% ya mapato ya halmashauri. Mwenye undani wa ripoti hii ni Doreen Mlai.
Huduma kwa watu wenye ulemavu ni miongoni mwa yale yaliyoangaziwa katika bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu iliyowasilishwa jana bungeni na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Ofisi ya Waziri Mkuu inayo kitengo na naibu waziri ambaye anaratibu juu ya wote wenye mahitaji maalum. Tunaendelea kutoa huduma hiyo na Mheshimiwa Stella Ikupa anashughulikia vizuri.
Sababu mojawapo ya kufanya hivyo ni kutoa mwanya kwa halmashauri kutenga 2% ya mapato yake kutoka katika mkopo wa kundi hili.
Tukichukua mikopo tunaifanyia maendeleo ya mimi na mwenzangu yule ambaye yuko kama mimi.
Ndani ya jengo hili la kinyozi nakutana na mwenyekiti wa walemavu hapa Ihumwa, Mapoto Abeli.
Tunashukuru serikali imetukumbuka mpaka hivi leo tumepata mikopo na tayari tumeshatengeneza ofisi zetu zimekaa vizuri, na mpaka sasa hivi unapoona hivi nanyoa, ninanyoa kwa raha kabisa, kwa sababu nikiwa na amani.
Hotuba ya Waziri Mkuu inayataja makundi 160 ya watu wenye ulemavu walionufaika na bajeti ya mwaka unaomalizika ya shilingi bilioni 3.87. Siku nne za mjadala wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu bungeni Dodoma itaakisi mwelekeo wa kibajeti.
Ningeiomba serikali waifikirie sana kile chuo cha uuguzi pale Korogwe, angalau kuweza kukitengea fedha kiweze kukamilika.
Serikali iendelee kuisimamia hii benki na benki yenyewe iendelee kujituma zaidi kushuka chini kwa wakulima wa kawaida.
Doreen Mlai, TBC, Dodoma.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema Dodoma ipo tayari kukabiliana na janga la korona endapo vitaripotiwa visa vya ugonjwa huo mkoani hapa. Dr. Ndugulile amesema hayo baada ya kutembelea vituo mbalimbali vilivyotengwa kwa ajili ya kuwaweka watu watakaobainika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona.
Nimeridhika na matayarisho ya mkoa wa Dodoma kwa kukabiliana na ugonjwa huu wa korona. Kuna mambo madogo madogo ambayo nimeelekeza yaendelee kufanyiwa kazi. Moja ni kuendelea kutoa elimu kwa watumishi wa afya, lakini la pili tuendelee kutoa elimu kwa jamii.
Miongoni mwa maeneo aliyokagua naibu waziri Ndugulile ni pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kituo cha afya Mkonze vitakavyotumika kuwaweka wagonjwa wa korona, pamoja na sehemu ya malazi ya chuo kikuu cha Dodoma watakapohifadhiwa watu watakaokuwa kwenye mtandao wa watu wenye virusi vya korona. Kilimo kinachotajwa kutegemewa na zaidi ya 70% ya Watanzania, lakini wanaokitegemea kilimo hiki wangali kwenye kilimo cha mazoea, kilimo kisicho na manufaa kwao. Mapema nimetembelea kwenye shamba la Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda lililoko Zuzu, nje kidogo ya jiji la Dodoma, ambapo anawashauri Watanzania kuacha kilimo cha mazoea na kuongeza tija ili wapate manufaa.
Kilimo bado mimi naamini ni silaha nzuri sana kwa mwananchi yeyote ile ambayo inaweza kumsaidia kumwondoa katika hali duni na akaweza kupiga hatua ambayo inampa mwelekeo wa kufanikiwa katika maisha yake. Na mimi nimekuwa na imani hiyo karibu maisha yangu yote mpaka hapa nilipofika.
Mzee Pinda maarufu kama mtoto wa mkulima anasema kando na kuwa chanzo cha kujipatia kipato, shamba hili ni fursa pia kwa Watanzania kuchuma maarifa.
Kinachonifariji zaidi ni kwamba vijana ndio wengi wanaokuja hapa. Sababu vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Sokoine, tuna vyuo vingine hivi ambavyo ni vya kati kama Tengeru, Wanyuki kutoka Tabora, kuna vyuo vingine ndani ya Dodoma hii na wenyewe wanajikita katika masuala ya kilimo kwenye elimu zao, wote wanakuja kupata mafunzo kwa vitendo hapa.
Inasemwa kila palipo na mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma yake.
Katika sisi wawili mmoja anaweza kawa na wazo, lakini nisemee jinsi gani ambavyo navyomuunga mkono mwenzangu ambaye ni Mheshimiwa Pinda, ni kwamba akileta wazo tunalifanyia kazi wote kwa pamoja.
Somo la maisha linatolewa hapa.
Unaweza kujiandaa kustaafu kabla ya kustaafu, na ameanza nayo hivyo hivyo mpaka amefika sehemu sasa leo amestaafu, anatuonyesha vitu kama hivi, havijatokea siku moja.
Namna hiyo ndio tumehitimisha mkusanyiko wa habari kutoka jijini Dodoma ndani ya TBC Aridhio. Mimi ni Asher Thomas na kurejesha kwa mwenzangu Paul Alphonse aendelee na mengine tulionayo ndani ya Aridhio.
Asante sana Asher Thomas kutoka huko jijini Dodoma kwa mkusanyiko wa habari hizo kutoka huko, na tumefurahi kumwona Mzee Pinda Akiendelea kufurahi kweli kweli na akiendelea kuwa na afya nzuri kabisa. Na sasa tuende darasani kwa ajili ya kupata maarifa na mwandishi wetu Zaituni Hamisi ambaye ametuandalia makala ya leo. Je, unafahamu kifaa cha kuzimia moto, fire extinguisher? Wamiliki wote wa magari wanapaswa kuwa na kifaa hicho kwa ajili ya kutimiza kanuni na taratibu zile za uendeshaji wa gari. Lakini je, unafahamu matumizi ya kifaa hicho? Karibu darasani.
Mkasa wa moto ni miongoni mwa madhara makubwa ya kukosekana kwa vifaa vya kudhibiti na kuzima moto. Kwa miji iliyoendelea, mfano jiji la Dar es Salaam, mahitaji ya vifaa hivi ni dhahiri. Takwimu zinaonyesha jiji la Dar es Salaam ni kati ya miji ya Tanzania inayohusisha visa vingi vya majanga ya moto. Mfano wa takwimu hizo ni Ilala, moja ya wilaya za jiji hilo ambapo zinaonyesha matukio ya moto. Kwa mwezi Januari kumekuwa na jumla ya matukio 41 ya moto yakihusisha matukio ya moto 31, matukio ya uokozi 9 na tukio moja la moto wa uongo. Mwezi Februari kukiwa na jumla ya matukio 18 ambayo yanahusisha matukio ya moto 13, matukio 5 ya maokozi, huku Machi hadi sasa kukiripotiwa matukio 6. Mbali na kuwepo kwa kikosi cha zimamoto, kuna taasisi nyingine za binafsi zinazojihusisha na shughuli hii, lakini bado kazi za kila siku za jiji hili zinahitaji uangalifu mkubwa kuepuka majanga ya moto. Wangapi wamefaulu katika taaluma hii?
Katika ile fire extinguisher, kwanza kuna kiloki iko pale katikati. Sio kwamba unaichukua tu unaanza kupulizia. Kuna kiloki iko pale katikati. Lazima uvunje kile kiloki ikiwa bado ni mpya. Kwa sababu bila kuvunja ile loki ina maana haiwezi kutumika. Na ukivunja ile loki, ukishatumia mara moja kupuliza, ile inakuwa imeshaisha. Ile ni ya kutupa, haina kazi tena.
Inatumika mfano bajaji ikipata shoti, unapokuwa na fire extinguisher, unaichukua fire extinguisher, unafungua ule mfuniko wa juu, kisha unaanza kupuliza eneo lile lenye shoti.
Na wangapi wasiofaulu katika taaluma hii?
Ni kifaa ambacho kinazuia moto, lakini matumizi yake kwa kweli sijawahi kuyaona.
Nayo lakini sijui kuitumia, labda mkinipa labda elimu naweza nikaitumia.
Naziona maofisini, majumbani, sehemu nyingi naziona fire extinguisher, lakini sijui maana yake.
Na hapa ndipo panapohitajika elimu kuhusu vizima moto.
Kizima moto aina ya foam, tuna kizima moto aina ya dry powder ambayo tunasema unga mkavu, tuna kizima moto aina ya maji na tuna kizimia moto aina ya carbon dioxide. Na kila kizimia moto hicho kina aina ya mioto yake ambayo inahitajika kuzimia. Kuna moto class A ambayo tunasema aina ya moto ya mimea. Pia tuna aina ya moto pia class B, daraja B. Hiyo moto inakuwa ni ya flammable liquid kama vile petroli ama diesel. Mioto hiyo inatumia foam ama carbon dioxide. Lakini pia tuna aina ya mioto ya class C ambayo tunasema daraja C. Hiyo ni mioto ya gases ambayo inatumia carbon dioxide kuzimia mioto hiyo. Lakini pia tuna aina ya moto daraja D, mioto ya metals ambayo mara nyingi inatokea kwenye magereji, magari, mioto ya chuma. Na huu ni mtungi wa aina ya dry powder. Utakamata mtungi wako, utautoa pale ukutani ulipokuwa. Ukishautoa pale ukutani ulipokuwa, utauelekeza eneo pale moto unapowaka, kwenye chanzo cha moto. Unaukamata, unafyatua huu mpira ambao unaruhusu kemikali ambazo ziko ndani ya huu mtungi. Unauelekezea pale ambapo moto unatokea, kwenye chanzo cha moto. Alafu unabonyeza hapa juu. Ukishabonyeza hapa juu, kilichopo humu ndani kitatoka na kuweza kuzima ule moto. Lakini wakati unazima, unasogea pembeni kwa pembeni ili kuweza kupambana na ule moto.
Temeke, wilaya yenye watu wa daraja la kati jijini Dar es Salaam, janga la moto limeitikisa familia moja.
Tunajaribu labda kuzima moto kwa kutumia maji. Tulijaribu lakini moto ukatuzunguka. Ikabidi tuupitie ukutani, maanake turuke ukuta.
Tukatoka nje wa kuruka ukuta nyumba ya pili, ndio tukawa tuko nje. Nje kumbe watu walikuwa wameshauona muda mrefu sana ule moto, sisi tulikuwa hatujashtuka kwa sababu ulianzia upande ule ukaja upande huu na upepo ulikuwa unapiga hivi. Kwa fasta kweli kutuzunguka. Kwa hiyo tulivyotoka nje, majirani wote wakawa wote wamesogea mbali kidogo, maana moto ulikuwa mkubwa sana. Moto umewaka pale, watu wakajaribu kuzimazima kwa mchanga, lakini bado ukawa mkubwa. Moto bwana, tumia muda mchache sana nyumba kuisha.
Huu ni kati ya mamia ya ushahidi yanayoonyesha umuhimu wa kujifunza namna bora ya kutumia vizima moto ili kuepusha majanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.